Ngoma za kweli, ngoma za wajanja wapenda kuanja, yani hit songs ndani ya The Hits kwa wajanja waendao na wakati na wakati mzee. Hapa ndio home, hapa ndio home babu. Eh bwana, pati zote huanzia hapa. Mr DJ kila Jumatatu mpaka Ijumaa nakupa kuanja ndani ya The Hits.
Ni time ya 255 Story.
It is a Wednesday of course. Ni siku nyingine tena tunakutana katika pindi namba moja, lile pindi la kijanja sana kupitia mawimbi ya 87.5 Bomba FM Zanzibar, your favorite boy Vani Naskis on air. Mida hii hapa nimekuja kwa ajili ya kukusanukia ile michongo yote ambayo ina happen ama ime happen kinoma noma kupitia issue nzima ya hapa hapa kwetu TZ, yani 255 zile kodi za Tanzania. Wakati wake ndo huu hapa, tuna share hivi tunapata kufurahi wote. Sasa unaambiwa mwanamke mmoja biharusi kutokea nchini Kenya ameamua kutimua mbio dakika chache baada ya ndoa yake, baada ya kugundua kuwa bwana harusi alikuwa ni dereva wa taxi na sio mfanyakazi wa benki kama alivyodhani. Umenielewa eh? Biharusi huyo anaitwa Jacqueline Wanjiru ameamua kutimua mbio akiwa ndani ya kanisa la AIC Mbeni lililopo eneo la Maarafa katika kaunti ya Kilifi nchini Kenya huko mwanangu. Tukio limetokea mnamo Septemba 2022 baada ya kugundua kuwa mumewe mtarajiwa aitwaye Alfred Musa kuwa alimdanganya kuwa yeye anafanya kazi katika benki moja nchini humo. Umenielewa eh? Yaani Malindi huko. Kwa hiyo unaambiwa kwamba picha zinazoendelea sasa hivi ambazo zinazo trendi, na kama unataka kuziona pia hizo picha zinazo trend katika mitandao, follow page ya Bomba FM, andika katika Instagram, Facebook and Twitter, andika Bomba FM alafu unaandika 87.5 ZNZ hivi, unaifollow, unaziona hizo picha tayari tumeshazitupia huko. Lakini pia ukitaka full story ya huu mkasa, ifollow Bomba TV Zanzibar katika YouTube kule, of course nenda ka subscribe, una subscribe pale unakuwa ni mwanachama wetu of course. Kwa hiyo ukifollow Bomba TV Zanzibar inakuwa umetisha kinoma noma hivi, itakuwa ni fresh, na hizi story ambazo unazitoa hapa pia unapata kuzisikiliza kule kwa urefu zaidi. Sasa issue ni kwamba picha zinazoendelea kusambaa mitandaoni zinamuonesha biharusi huyo Jacqueline akimtimkia huku mumewe mtarajiwa Bwana Musa huyo akimfuata kwa nyuma akiwa pamoja na wahudhuriaji kujaribu kumsihi asitie kitumbua chake mchanga. Umenielewa eh? Hata hivyo harusi na sherehe viliishia hapo hapo baada ya mwanamke huyo kuamua kutokubali kutumia maisha yake kwa dereva wa taxi. Wanangu wa bodaboda, imekaaje hiyo? Kitaa huko mnawadanganya huko watoto wazuri kwamba mnafanya kazi mabenki nini, siku wanaona mpo na mabodaboda hivi inakuwaje? Ni noma sana. Bwana, share na sisi story hapo kupitia peji zetu hizo hapo ambazo nimekutajia. Lakini
Infotainment News za mbele mbele.
Infotainment News za mbele mbele.
kama ulikuwa huna habari, mshikaji wangu wa Friday zaidi, ndo nakuambia kwamba cover ya albamu mpya ya Alikiba Only One King tayari ipo hewani, na pia ametoa taarifa ya kuachia albamu hiyo ambayo ni Oktoba 7, 2021 hivi rasmi ana release albamu ya Only One King Alikiba. Huo ndo mchongo ambao nataka nikupe kabla sijaingia infotainment news. Lakini pia Official Chidi kutokea Konde Gang naye ametambulishwa siku ya leo katika lebo ikiwa ni kwa mara ya kwanza na kuachia ngoma yake ya kwanza ambayo inaitwa Wandia. Hiyo ni ngoma ambayo ameanza nayo Chidi kutokea Konde Gang Music. Yes, iko hivyo. Lakini sasa ni time nzuri pia ya kupita nazo zile infotainment news, habari za mbele mbele. 87.5 Bomba FM, your favorite boy Van Naskis on air.
Infotainment News za mbele mbele.
Unaambiwa kwamba 1,100 ambayo ni sawa na shilingi milioni 25 za Kitanzania of course. Unaambiwa kwamba mahakama imetoa uamuzi huo baada ya kupitia kiwango cha pesa ambacho Rick Ross anaingiza kwa mwezi, ambapo anaingiza kiasi cha shilingi bilioni 1.3 za Kitanzania kila mwezi anaingiza Rick Ross. Umeelewa? Mkwanja mrefu sana huo mwanangu.
Sasa unaambiwa wakati hicho kikionekana ni kiasi kikubwa cha fedha Rick Ross atachukua anatoa kwa watoto wake baada ya kuona ama bado kuna mzigo mzito pia kwa Rick Ross kupitia ishu nzima ya mambo ya kuwalipia watoto bima nini, si unajua tena yeye ni baba na lazima awajibike hilo. Lakini pia unapaswa kufahamu ya kuwa imekuwepo misuguano kati ya Rick Ross na Brianna tangu walipoachana, umenielewa eh? Yaani wawili hawa walivyoachana ilikuwa bado kunaendelea kuwa na bifu bifu fulani hivi. Ikumbukwe namna moja bibie Brianna alipomzuia Rick Ross kuwaona watoto, kama utakuwa na kumbukumbu pia. Lakini pia akisema aanze kupata chanjo ya corona, baada yake ndo aende akawaangalie, sababu Rick Ross bado hajaingia katika issue nzima ya chanjo ya corona. Kwa hiyo alimzuia pia bibie kumwambia hapa huna ruhusa kuja kumwona mtoto yoyote yule. Hiyo ndo sababu. Lakini pia ex wake ameenda kumshtaki kuhusiana na ishu nzima ya matunzo na kudai alipwe milioni 25 kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya watoto. Sasa wewe dada wa Kitanzania, ili dili ungelipata ingekuwaje yani? Ni noma sana. Hizi hapa ni Infotainment News, habari za mbele mbele, 87.5 Bomba FM Zanzibar. Your favorite boy Van Naskis on air right now. Oh yeah.
Infotainment News za mbele.